Mungu ni mkubwa sana. Kupitia mateso sio kufa. Narudia, kupitia mateso sio mwanzo wa kufa. Na kuugua sana sio kuchongwa jeneza la kwako, ni mahali tu unapita. Siku moja nilipita mahali pagumu sana, nilikuwa na shilingi 200, nikaenda Temeke ili wanipe chakula. Sina nauli, nikatoka Gongo la Mboto kwa mguu na miguu yangu miwili hii hapa. Nikaogopa watu wataniona barabarani, nikapita reli ya kati mpaka Vingunguti, nikakata kona, kavuka Tazara. Pamoja na kujificha kwangu kupita reli, kuna mtu mmoja aliniona. "Mchungaji, nilikuwa unaelekea kule, ulikuwa unaelekea wapi? Kuna tembea kwa miguu." Nipita pembeni kule nyuma, nikafikiri watu wanioni. Siku hiyo nilikuwa na shilingi 200. Joshua ajala chakula na mjomba wake na mwingine na Rebeka na Lucy na hawajala chakula. Nikasema sasa, kwa kuwa ni mchungaji, naenda kumwambia mchungaji mwingine, huwezi kwenda kumwambia mshirika chakula. Nikaenda Temeke. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu. Siku unapopata tatizo sio siku, sio mwisho wa kufa. Nikaenda nikamkuta mchungaji, akaniambia, "Mchungaji wako Masalu bwana ameenda Mulimba, hayupo na muhazina hayupo." Tu. Wako wazee wa kanisa hawanifahamu sawa sawa. Sasa tukaniambia hapa dawa ni kurudi tu kwa mguu tena. Nikatoka Temeke, nikaja Tandika, nikaja reli ya Tazara. Nikaamua kuifuata mpaka Gongo la Mboto jeshini. Halafu jioni nahubiri kanisani. Huna chakula, jioni unahubiri kanisani. Hey. Halafu naombea na watu, una 200. Uombee watu tena, uombe vizuri, usiombe kwa mawazo, uombe vizuri. Ukiomba vizuri Mungu anasikia. KUUGUA sio kufa. Kutokuwa na nyumba leo sio kwa mtakufa bila nyumba, hapana, si kweli. Kutozaa leo sio sawa kutokuzaa mila, hapana. Kuwa kilema leo sio sawa kutokutembea. Iko siku moja. Iko siku moja matokeo yanakuwa ni ya ajabu. Iko siku ya pekee watakushangaa watu waliosema ni wewe, watashangaa. Iko siku moja. Mimi sikujua kama naweza kuvaa kaunde suti 5 kwa mwezi, sikujua. Lakini leo navaa ziko siku 10 na ngapi? Na nyingine nimeletewa juzi kashone. Nilikuanzia wewe usifai wewe 200. Nikafika nyumbani kanisani, nikahubiri, nikaombea na wagonjwa. Tukaenda nyumbani na 200. Nikamwangalia mjomba wangu Kristina, nikamwangalia Agnes na wengine, vipi? Akaja mwanamke mmoja. Okay. Yaani kama kuna tabu leo, uwe na hakika kesho kuna faraja. Haleluya. Haleluya. Kama unadharauliwa leo, uwe na hakika kesho utaheshimiwa tena. Haleluya. Utaheshimiwa tena. Mama akasema, "Mchungaji, naona ndio unaanza kazi ya injili. Mimi ni msabato, lakini naona nasikia moyoni watoto wao wanachukua chakula hapa dukani, utakuwa unalipa kila Jumapili." Nikashangaa. Amen. Wachukue mchele, chukue maharage, chukue na mkaa, chukue sukari, chukue majani, chukue kile, chukue kule. Wakachukua kipindi cha unga senti 50. Wakaweka imani. Tukala siku ya kwanza.
Kwa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, hao mbona chakula haununi kingine? Vipi mjomba, chakula kipo tangu siku ile. Kumbe nimekosea, nisingeuliza uliza mpaka leo ningekuwa nakula chakula kile. Nilipouliza tu jioni kikaisha, nikasema sirudi tena kuuliza uliza. Siku moja Yerusalemu, kiwete alikaa miaka 40. Siku moja watu walishangaa, kiwete anakimbia, anarukaruka, anashangaa. Siku moja, iko siku moja Bwana atakukumbuka. Fanya bidii kumtafuta Bwana kwa uaminifu. Iko siku moja watu wanakushangaa. Askofu wakana anashangaa juzi, sema ke Musa, siku hizi uko hivyo? Mwambie unanishangaa leo. Leta uwanja twende kwenye kiwanja. Nashangaa hapa kanisani hapa. Twende kwenye kiwanja. Sema ke. Akasema kweli. Mwambia babu vipi? Akasema huyu ni makamu wangu kule mlimani. Ni msaidizi wangu mimi. Musa, hey! Shangaa shangaa. Yeye ni msaidizi wangu mimi. Yule babu ni miaka 83. Anamwambia askofu wa Kana mdogo chini kabisa, huyu ndiye. Nani alijua? Nani alijua? Nakwambia iko siku moja mwanamke alikaa kisimani pale miaka 38 haelewi chochote. Siku moja Bwana akamwambia chukua godoro, nenda nyumbani kwako, nenda. Siku moja. Siku kudharauliwa leo ujue kuna heshima kesho. Kamuulize Yusufu atakwambia alidharauliwa, akadharauliwa, kesho matokeo yake ni kuishia waziri mkuu. Hey! Najua kinachofuata mbele, sitaki, lakini Bwana akisema okay, twende mbele huko huko, maana kuna heshima mbele. Haleluya, haleluya. KUUGUA KWAKO SIO KUFA, ila tanuru usiliogope, utatokea ng'ambo. Kamuulize Shadrach na Abednego, walipita kwenye tanuri la moto. Usipopita kwenye tanuri hujawa dhahabu bado. Usipotukanwa hujawa bado. Usipodharauliwa. Hey, lazima kwanza udharauliwe, alafu Bwana kupandishe juu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kisima cha uzima, tambueni kwamba hapa tulipo, mahali hapa yupo Bwana atendaye mambo ya ajabu. Tunamuona Bwana. Haleluya! Simama kwa uaminifu. Siku yule pale hakuwahi kuwaza siku moja atakuwa na friji, hata siku moja. Friji leo nawekea juisi hapa mya. Yes, haleluya. Imetokea siku moja una hela, kesho na hela. Leo sio kesho. Leo ni nyingine na kesho ni nyingine. Wala matokeo ya leo na kesho havitafanana milele. Haleluya, havitafanana. Hujaolewa leo, kesho utaolewa. Jennifer ameolewa jana tena na boss. Na mimi akanipa nafasi ya kuomba, nikasema pokea uzao ya Isha. Tukaomba mimba hapo hapo. Kesho kutwa tutaletewa taarifa, je, ni mjamzito. Mimi nahesabu tarehe, tusubiri. Aliniheshimisha najua. Je, ni kule? Muulize mzee wa kanisa. Simulie kidogo. Wape mic akusimulie kidogo. Wasimulie. Wasimulie wadodosi kidogo. Wasimulie. Ili kweli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ye, kwanza ile dada katendewa muujiza, kafiwa na mume wake, afu Bwana akampa bosi. Bwana Yesu asifiwe. Kapaki pale na bonge ya cruiser sio la milioni mia ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefika mahali pale, yule dada alimheshimisha mchungaji, Alimheshimu, alimkaribisha kwa heshima zote. Nikafikiri na mimi atanisahau, bila kumsahau mzee wa kanisa alinikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa heshima mchungaji. Kwanza kilichonishangaza kwanza, Bwana asifiwe. Mchungaji alipokuja alikaa kule mwisho. Mama mchungaji akamwambia kakae mbele, akasema we, ukienda kule sherehe fuata bandiko, kaa nyuma utaitwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa nyuma kule. Amina. Wakati ulipofika wachungaji kuinuliwa, Bwana Yesu asifiwe, walitamani wambebe, walimkalisha mbele. Alikaribishwa kwa heshima zote. Kila wakati alitamani mchungaji yani amsogelee sogelee, lakini Mungu ni mwema, mbarikiwe.
Haleluya, haleluya. Iko siku moja watasema kumbe ndivyo Mungu alivyo juu ya maisha yako. Watashangaa kama ukikaa kwa uaminifu mbele za Mungu. Iko siku moja. Siku ile nilihubiri na 200 yangu, kama na 30,000 mfukoni, lakini na 200. Kaambia na wagonjwa, mapepo akaondoka na 200. Siku moja Bwana atakuheshimisha, utashangaa. Usimdharau mtu, maana kesho yake huielewi. Kuna watu walisema Mchungaji Musa askofu anakwenda kufia Chanika leo, wananitafuta Mchungaji Musa, ulionaonaje mpaka kwenda Chanika mapema? Kaambia Bwana alihusika, sio mimi. Sikia, mwaka huu Kisima cha Uzima, kama huamini subiri, maana inawezekana wako hapa lakini ni Thomas. Ukimwamini Mungu siku hii ulikuwa chini kabisa, chini chini chini, unachunga kondoo. Hey, go, hey, come on, hey, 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 come on. Bwana akikusudia jambo na kwambia hayuko mwanadamu yoyote awezaye kuzuia. Walisema ni maskini, watazima pesa kesho kwako. Akija kuwazima mpendwa, mpe vizuri sana. Fanya kama ulivyofanya baba yako. Mtu mmoja ananiambia uwanja mzuri tukanunua. Siku moja nikamwambia uwanja sio sahihi. Ilipotimia siku moja kutana mahali fulani, akaniambia na njaa. Nikamwambia chagua nataka kula. Kama ni chips kuku kula nitakulipia. Akala chips na kuku 12,000 nikamlipia. Wachungaji akasema Mchungaji Musa, wewe vipi? Wewe una akili? Alisema yeye, nikamwambia wewe chana na mimi, niliokoka zamani, umeokoka leo. Hatuko sawa. Wokovu wa zamani ulikuwa na kilo, ukiokoka na kubali yote, ukitukanwa amina, ukitengwa amina, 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 yote amina. Kinyima chakula amina, kinyima mavazi amina. Ukifukuzwa nyumbani, mimi nilifukuzwa, nikaenda kwa mchungaji, nikakaa, nikapewa na chumba na godoro, nikalala. Miezi mitatu nikatafutiwa kazi halmashauri Town Council kipindi hicho, mshahara shilingi 100 na senti 70. Nifanya kazi mwezi mzima nikalipwa 100 na senti 70 halmashauri ya mji wa Mbeya. Iko siku hii mama hakuelewa atapona lini. Siku moja sikamwambia, chukua godoro nenda, una shida gani? Iko siku hii imefichwa. Hata kama una teso kubwa, iko siku moja. Sikiliza Bwana, angekuwepo Ayubu leo angetusimulia. Aliteseka mpaka mke alimkataa. Siku moja kaulishwa kila kitu. Iko siku ya kupoteza, iko siku ya kupata tena, ukimwamini Bwana. Wamama, mwamini Bwana. Mabinti, acheni. Mabinti, amueni kutembea na Yesu vizuri. Kama ni mchumba wapendwa, ukikaa na Yesu sawa sawa, lazima Bwana mkokote, hata kama yuko kijiji gani, atakuja mpaka hapa. Iko siku moja Watu wataulizana. Iko siku moja, sikiliza Bwana, iko siku moja Ibrahimu alikutana na Bwana siku moja, utasa ukaondoka. Kasome Mwanzo atakwambia 18. Siku hii moja utasa haupo. Ugumu, siku hii. Sikiliza, tunaye Mungu atendaye kazi pasipo kushawishiwa, kushauriwa. Bwana atakuja kugusa maisha yako, hashauriwi na mzee wa kanisa, anashauriwa na moyo wako unavyompendeza. Sikiliza wewe, moyo ukimpendeza Bwana, Bwana atatenda. Haleluya! Moyo wako ukimpendeza Bwana, Mungu lazima kutendee. Siku moja, kwenda kumalizia hapo, utaenda kusoma Mambo ya Wafalme wa Pili 5:1 mpaka 6. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Siku moja moyo wa Daudi ulimpendeza Bwana. Moyo wa Daudi. Goliath aliposimama akasema, unaniitia mimi navuma kama mbwa. Daudi akampendeza Bwana, akamwambia, oh, wewe unakuja na fumbo na mapanga na malungu, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Kwa hilo jina lake huyo nakujia wewe, nyama zako leo nitawapa ndege watakula. Akamwamini Mungu. Daudi akampendeza moyo wake, akamwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utaupendeza moyo wa Mungu, na Mungu atashughulika na tabu. Kila mtu hapa ana tabu zake. Mwanandoa ana tabu zake, kijana ana tabu zake, hata mchungaji ana tabu zake. Wazee, kila mtu ana msiba wa aina yake. Katika huo msiba ulionao, baba, mama, kijana, mwamini Mungu. Mwamini Mungu, moyo wako mpendeze Bwana, atashughulika na msiba wako. Simama.
Bwana,
Wastahili
Bwana, wastahili Bwana,
malaika,
malaika wanaimba,
Bwana
wastahili Bwana,
wanakuabudu,
wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
wanakuabudu,
wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili
Sikia, iko siku moja msiba wako utakoma.